Zoezi la kutafuta makamishna wanne wapya wa IEBC limeingia siku yake ya nne, huku wawaniaji watatu wakipigwa msasa na jopo kazi la uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC. Na kama Musa Sala anavyoeleza ni kwamba wawaniaji 11 kati ya 30 au 35 kunradhi, walioponea mchujo sasa wamepigwa msasa, huku mahojiano hayo ya ana kwa ana yakitarajiwa kuendelea hapo kesho.
Means and ways of ensuring people register.
Siku ya nne ya safari ya kuwatafuta makamishna wanne katika tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ilihusisha wanasheria wawili na mfanyibiashara mmoja, huku kila mwaniaji akipatiwa fursa ya kujipigia debe kama anayefaa kujaza nafasi hizo katika tume hiyo.
Many others like you see.
Wa kwanza kuhojiwa ni aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kutetea haki za kibinadamu KNHCR, Florence Jaoko, aliyeeleza jopo kazi la uteuzi wa makamishna wa IEBC kuwa uzoefu wake wa kazi ya ukamishna KNHCR ni afueni kwa tume hiyo.
I'm fortunate that I've worked in a commission, in a Chapter 15 commission, and so it may be an easier entry into their space.
Hata hivyo, uwezo wake wa kuzungumza lugha ya Kiswahili ulishangaza jopo kazi hilo, lugha ya Kiswahili ikimkanganya sana Jaoko alipoulizwa angewaelezea vipi Wakenya wa kawaida jukumu lake ikiwa atateuliwa kuwa kamishna wa IEBC.
Unafahamu Kiswahili?
Ninafahamu lakini si kuongea ndio sio didi sana.
Baada ya mapumziko ya nusu saa, mwanabiashara Francis Wanderi alikuwa wa pili kupigwa msasa, imani yake kuwa kiasi cha fedha alizonacho mgombea wa uchaguzi ndicho muhimu na wala si fikra za kimaendeleo ilimweka pabaya. Jopo kazi hilo likimtaka kueleza jinsi atakavyopambana na ufisadi wakati wa uchaguzi.
You also told us that elections in Kenya is determined by the good ideas, is not determined by the good ideas one have, but the level of finances you have. You still stick to that?
In most of the cases. Can I put it?
In most of the cases.
In most of the cases.
Okay.
Yes.
If appointed as a commissioner today, how would you deal with the challenge of expectation of handouts?
One of the issues that I think is very, very important in the electoral process is to legislate some issues and make IEBC have the capacity to implement and punish.
Wa kufunga jamvi la mahojiano ya Jumatatu alikuwa mwanasheria na aliyekuwa naibu mwenyekiti wa chama cha wanasheria nchini Harriet Chiggai. Mwanasheria huyo alionekana kuwa na wakati mgumu kulielezea jopo kazi la IEBC kuhusu uhusiano wake na chama cha kisiasa cha ANC kama wakili, lugha ya Kiswahili ikimpiga chenga zaidi katika maelezo yake kama mtangulizi wake.
Kazi ambayo nafanyia chama cha ANC ni kazi ambayo kama wakili wengine na wakili ambao tunafanya kazi na wao katika chama hicho, it's purely work, ni kazi ambayo inaenda na cheti changu cha wakili. Cha muhimu zaidi katika kile kazi ambayo nafanya ni kueneza allow me to speak in English.
Musa Salah, TV47.
The way you have the constitution.